Waziri Mkuu Kasim Majaliwa amesema mkutano wa kimataifa uliojadili jinsi ya kupambana na rushwa duniani ni kiashiria tosha kwamba tatizo la rushwa ni kubwa sana na linataka juhudi za pamoja kukabiliana nalo.
Ametoa kauli hiyo mwishoni mwa wiki wakati akizungumza na waziri wa nchi wa Uingereza anayeshughulikia maendeleo ya kimataifa Bibi Justine Greening walipokutana kwenye mkutano huo uliofanyika Lancaster House jijini London, Uingereza. Waziri mkuu ambaye alihudhuria mkutano huo kwa niaba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli alimweleza Bibi Greening kwamba viongozi wa serikali wa awamu ya tano wameamua kwa dhati kupambana na kila ovu linalotokana na janga la rushwa na pia wameamua kuwajibika na kuachana na tabia ya kufanya kazi kwa mazoea. Alipoulizwa ni kitu gani kimechangia kufanya Tanzania ing'are kimataifa katika vita hiyo, waziri mkuu amesema Tanzania imetumia mambo manne ambayo ni kuzuia rushwa isitolewe ama kupokelewa, yani prevention, kampeni za kuelimisha jamii, kufanya mapitio ya sheria na kuwepo kwa utashi wa kisiasa. Kwa upande wake, Bibi Greening alipongeza hatua zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya tano katika kupambana na rushwa na kwamba ndiyo maana Tanzania ilipewa mwaliko maalum wa kushiriki mkutano huo kwa vile baadhi ya mataifa yanaziona juhudi zinazofanywa na serikali. Amemhakikishia waziri mkuu kwamba nchi yake iko tayari kuisaidia Tanzania kwenye mpango wake ilionao wa kupeleka umeme vijijini. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.